Sote tunafahamu kwamba pamba ni zao la biashara katika nchi yetu na ni zao ambalo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka nguvu kubwa ili tuweze kupata fedha za kigeni, tuweze kuongeza dola katika nchi yetu pamba inapokuwa imeuzwa nje. Na kwa kuzingatia hilo na trend ya uzalishaji wa pamba katika wilaya yetu ya Tanganyika, tunakutana leo kujadiliana masuala ya pamba ili tuweze kuwa na uzalishaji wenye tija zaidi kwa msimu unaokuja, tukifahamu kwamba mvua zinakaribia kuanza kunyesha, kilimo kinakaribia, na Mheshimiwa Rais ameshaanza kuhakiki daftari la watu wenye pembejeo na kuanza kusambaza mbegu, lakini bado tukiwa kwenye hatua za mwisho mwisho za kuchambua pamba kwenye kinu cha kuchambua pamba cha NGS. Tunakutana na taasisi hizi ikiwemo Bodi ya Pamba Tanzania, yupo kaimu mkurugenzi, lakini watu wa TOSCI, kwa sababu wanafahamu kwamba zipo kanuni nzuri za kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata mbegu bora, wanazalisha vizuri na hatimaye kilimo kinakuwa na tija. Yupo mtu wa ASA, yeye naye amekuja kwa ajili ya uwekezaji mkubwa katika maeneo ya Tanganyika kule Luhafwe, amepata eneo la takriban ekari 2000 na sasa wapo tayari kwa ajili ya kuanza kuzalisha mbegu, lakini pia kwa ajili ya kuanza kutoa utaalamu na ujuzi kwa wakulima mbalimbali katika wilaya yetu ya Tanganyika. Ndugu zangu waandishi wa habari, tulikuwa tumekaa kujadiliana, tukasema tukuje tufanye majumuisho pamoja na ninyi, lakini kikubwa sana ni kwamba tumekubaliana sote kwa pamoja kwamba tutafanya kazi kwa ushirikiano kama timu ya wataalamu na taasisi zote ili kuhakikisha kwamba mkulima wa Tanganyika anazalisha pamba kwa kiwango kikubwa. Mwaka huu mpaka sasa tumeshafikia takriban uzalishaji ambao ni mkubwa kuliko uliokuwa wa mwaka jana, lakini tunataka mwaka unaofuata twende zaidi. Tunatoa wito kwa wakulima wote, wale ambao walikuwa na hofu kulima pamba, walime pamba. Pamba inaleta pesa, lakini pamba ni dhahabu nyeupe. Lakini tunategemea pia kwamba tutapata mbegu kwa wakati, zimeshakuja, lakini tunapata mbolea kwa wakati, tunapata viuatilifu kwa wakati ambavyo Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa na vipo tayari kwa ajili ya kilimo, lakini si msimu tu wa pamba, lakini pia hata na mazao mengine.
Wakala wa Mbegu za Kilimo ASA tumefurahi sana kufika wilaya ya Tanganyika hivi leo na kushiriki kikao hiki cha wadau wa zao la pamba. Wilaya ya Tanganyika kwetu sisi kama wakala wa mbegu za kilimo ni sehemu muhimu sana katika uzalishaji wa mbegu za pamba, na ni sehemu ambayo kama wakala wa mbegu za kilimo tunatarajia kwamba litumike kutusaidia sisi kutekeleza majukumu makubwa ambalo taifa limetuamini kufanya na limetupa. Wakala wa Mbegu za Kilimo ASA ni taasisi ya serikali, iko chini ya Wizara ya Kilimo na imepewa majukumu na serikali kuweza kuhakikisha kwamba wakulima wa Tanzania wanafikiwa na mbegu bora. Kwa jukumu letu kubwa la msingi ni kuhakikisha kwamba tunazalisha na kusambaza mbegu bora. Lakini ASA ina mashamba 18 nchini yanayotumika kuzalisha na kusambaza mbegu bora nchini, na wilayani Tanganyika hapa tuna shamba Luhafwe ambao ni shamba jipya na ni sehemu muhimu ambayo tunatarajia kuweza kulima mbegu, na mchakato unaendelea wa kuweza kufungua shamba na kuweza kuzalisha mbegu ili kuweza kuongeza wigo wa usambazaji wa mbegu kwa kanda hii. Lakini jukumu jingine kubwa la taasisi ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa wakulima juu ya matumizi ya mbegu bora. Wakulima wa Tanganyika ambao ni tunatarajia waweze kutuzalishia mbegu za pamba, ambalo pia ni jukumu kubwa ambalo wizara imelipa taasisi ya ASA kuhakikisha kwamba wakulima wa zao la pamba wanafikiwa na mbegu bora. Na wilayani Tanganyika pia ni kitalu cha wizara cha kuweza kuzalisha mbegu za pamba. Kwa hiyo tunatarajia kuendelea kutoa elimu kwa wakulima juu ya kanuni bora hasa zile 10 ambazo zinasisitizwa ili kuweza kupata mbegu bora.
Tuseme tu kwa kuzalisha, kwa kweli Tanganyika safari hii imezalisha zaidi ya asilimia 25. Maana yake mwaka jana walizalisha tani kilo milioni 4 na laki mbili kwa msimu wa 2022 na 23, na kwa msimu huu hadi kufikia sasa wamezalisha kilo milioni 5 laki 3 na 80. Kwa hiyo ndio maana nikasema hilo ni ongezeko la asilimia 25. Kwa hiyo huo ni uzalishaji mzuri, na ndio maana sasa tunasema eneo hili la Tanganyika liendelee kupewa elimu kwa wakulima wake kupitia vyombo husika vyenye mamlaka hayo, ili uzalishaji uendelee kuwa wa tija na ukawafikie wakulima wengi katika familia zao.
Na taifa kwa ujumla. Na mwaka jana tulisambaza mbegu tani kilo 500 na safari hii tunasambaza zaidi ya kilo 500.
Sasa majukumu yetu kwenye zao la pamba nchini, moja ni kufanya tafiti kuangalia maeneo ambayo yanafaa kwa kilimo cha pamba yasiyokuwa na ugonjwa wa mnyauko fuzari. Na hii kazi kwa mkoa wa Katavi tumeifanya toka mwaka 2021, ambapo tulibaini kwa wilaya ya Tanganyika ilikuwa ni kata mbili, kata ya Katuma na kata ya Mpanda Ndogo, ndio kulikuwa na mashamba moja moja uwepo wa mnyauko fuzari kwa kiwango kidogo sana. Lakini pia kata ya Nsimbo kule kijiji cha Kanoge kule na kwenyewe kulikuwa na shamba moja kukawa na uwepo wa vimelea vya ugonjwa wa mnyauko fuzari. Tunashauri wakulima kufuata kanuni za kilimo bora cha pamba ili kuweza kuongeza tija, kupunguza matatizo ya hasa ugonjwa wa mnyauko fuzari na kadhalika. Pia tulifanya kazi hiyo mwaka 2023 mwezi Mei katika wilaya ya Tanganyika na tukabaini ukienda kijiji kinaitwa Kagunga na Kaseganyama pale shamba moja moja tu lilionekana kuwa na ugonjwa wa mnyauko fuzari kwa kiwango kidogo sana, na hii inatokana na ama mazao mengine yanayolimwa, kwa mfano tumbaku na nyanya, huwa pia na yenyewe yanaeneza huo ugonjwa wa mnyauko fuzari. Lakini pia hizi zana za kilimo hizi kutoka shamba moja na shamba lingine napelekea ugonjwa kuendelea kuenea. Mapendekezo ambayo tunayafanya ni kuendelea kutoa elimu kwa wakulima juu ya kupambana na ugonjwa wa mnyauko fuzari ili kuweza kudhibiti usiendelee kusambaa. Kwa kuwa tafiti zimebaini kwamba Katavi haina tatizo kubwa sana la huo ugonjwa, ni sehemu salama kwa kuzalisha mbegu na hasa mbegu za zao la pamba. Lakini pia tunaendelea na tafiti nyingine ili tuweze kuwashauri wakulima kupambana na matatizo ya hasa kuna wadudu hawa wasumbufu wanaitwa chawajani, vithilipi na kadhalika. Kwa hiyo kuna juhudi nyingi sana tunafanya pale TARI Ukiriguru.
Kwanza tuwashukuru sana wadau waliofika kwenye halmashauri ya wilaya Tanganyika. Halmashauri ya wilaya Tanganyika ina maeneo mazuri ambayo wanaweza wakazalisha mbegu ya pamba. Wanapozalisha mbegu ya pamba kutoka hapa hapa kwenye halmashauri ya wilaya Tanganyika, tutanufaika sana, kwani mbegu zitakuwa zinatoka hapa ni karibu kiasi ambacho tusitegemee mbegu za kutoka mbali. Kwa hiyo italeta tija sana kupata mbegu za kutoka kwenye eneo la kwetu la halmashauri ya wilaya Tanganyika. Kwa sasa hali ya upatikanaji wa mbegu, mbegu hazitoki hapa, zinatoka nje ya eneo hili, zinafika pengine kwa kuchelewa, lakini zikitengenezwa hapa, kwa maana mbegu zitakuwa sasa zipo karibu na maeneo yetu.